Ila tuliangalia hata neno lina mwishoni tulisema juu habari ya uchafu, lakini kabla ya uchafu nilizungumza juu ya uadui, ugomvi na usaliti. Ni roho inayotenda kazi kwa kiwango cha juu kuleta uharibifu, watu wanasalitiana, lakini Bwana aliiona roho hiyo akasema juu ya habari ya nyakati hizi. Na roho ya usaliti au kusalitiana mara nyingi inameza upendo, inaondoa nguvu ya upendo ndani ya mtu. Kishaona nguvu ya upendo ndani yako inaondoka, basi muda si mrefu utaanza usaliti. Unaweza ukamsaliti mume wako, unaweza ukamsaliti mke, unaweza ukasaliti madhabahu, unaweza ukasaliti marafiki, unaweza ukalisaliti neno la Mungu, kwa sababu upendo wa Kristo unaposhuka, neno usaliti huwa linainuka na linafanya nafasi. Lakini tukaona ugomvi na uadui, tukaona watu wapo wengine wamependa kuwa na magomvi yasiyo na sababu, kwa sababu ya kutamka maneno yasiyofaa, maneno ya vinywa yakawa magumu, wakasababisha magomvi na vikazaliwa na vitu vingi, migongano ikaingia hapo. Lakini mwishoni pia tukaangalia uchafu, tukaona nafsi, mwili na roho navyo vinatakiwa kuwa safi wakati wote. Kuna uchafu wa mwili na kuna uchafu wa roho na pia kuna uchafu wa nafsi. Tunapotamka uchafu, maana Biblia ikasema hata wachafu hawataingia mbinguni. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna aina kadhaa za uchafu, lakini pia nikakwambia hata kawaida, uchafu wa kawaida au hivi kwa kawaida hivi. Mfano, umewaona watu wako hapa wamesafisha, lakini wewe unakuja unatema tu mate. Hii ni dhambi kama dhambi nyingine. Unatupa makaratasi huko barabarani, unajikuta tu unatupa tu vyovyote na watu wamefanya usafi. Huu ni uchafu na ni dhambi kwa Bwana, kwa sababu hukuheshimu ile kazi njema walioifanya watu fulani wakitoka jasho. Lakini umeingia kwenye choo, umekuta choo cha watu ni kisafi, wewe ukajisaidia ukaacha ni kichafu. Huu ni uchafu na ni dhambi, kwa sababu hukuheshimu hata watu waliofanya usafi pale mahali. Kwa tuliona ni vidhambi vidogo vya hatari ambavyo havikemewi sana, havifundishwi sana, lakini watu wanaweza wakatembea navyo. Lakini ukawa ni mtu wa kawaida uko nyumbani kwako, lakini mchafu. Hata watu wanasema hey, ulokole kama ni huwa hata mimi sitaki. Mama huyu ni mchafu, mzee huyu mchafu. Hapana, nikaona nikasema ni vidhambi ambavyo vinapelekea kudumaza neno la Mungu ndani yako na vinaweza vikamzimisha Roho Mtakatifu. Ukivitazama kwa umbo jepesi unaweza ukaviona ni vitu vya kawaida, lakini ikiwa Biblia imetamka wachafu hawataurithi uzima wa milele, basi sio zinaa tu uchafu, sio matukano tu uchafu, bali ni kila aina ya uchafu unaoitwa uchafu unaweza ukaleta madhara kwenye maisha ya mtu. Lakini nikaona nikasema kuna watu wengine wana vinywa vichafu, wanaongea, wanatoa maneno makali, maneno ya matusi ambayo ni makaripio, mjinga, mshenzi au pumbavu, ni maneno yanayotamkwa tu, mtu unatamka tamka tu. Nikasema hapana, lazima hata haya maneno kama yako kwenye Biblia, basi tumia hekima unapoyatumia ili yasilete madhara kwa watu wengine. Pige Yesu makofi. Kinywa chako kisiwe kichafu. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kingine, upendo wa unafiki. Dhambi zinazokuwa hatari kwenye kanisa la nyakati za leo, moja yapo ni upendo wa unafiki. Tunafahamu upendo ni kumpenda mtu, ni kumpenda jirani, ni kumpenda ndugu, ni kumpenda rafiki, ni kumpenda Kristo, ni kulipenda neno lake bila kutafuta sababu ya kupenda. Ni kupenda kwa sababu moyo wako umependa, ni kupenda kwa sababu imeamriwa tupendane. Hatumpendi mtu kwa sababu ya, bali tunampenda mtu kwa sababu ni agizo la Bwana. Tunampenda mtu namna alivyo, si tunampenda kwa sababu ana kitu fulani, ila tunampenda kwa sababu tumeamriwa kumpenda mtu. Pige Yesu makofi. Lakini kuna upendo wa unafiki, ndio nataka tuzungumzie tena leo. Tufungue maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, tutaanza mstari wa 9, alafu tutaendelea na maandiko mengine mengi ambayo tutajifunza leo hii kwenye makanisa ya walokole, kwenye makanisa ya Wakristo, kwenye kanisa la Mungu hili ambalo Na mawaa, basi kuna mawaa mengi yanayotokana na dhambi ya unafiki. Kuna mawaa mengi yanayotokana na dhambi ya kutokupenda watu kwa upendo uliopewa nafasi ya kupenda. Kuna dhambi imeingia ndani ya kanisa inaomeza kanisa na haikemewi kwa sababu ni dhambi ambayo wakati mwingine haionekani kwa wepesi. Dhambi hiyo ni upendo wa unafiki. Kama umeandika upendo wa unafiki, tusome kitabu cha Warumi sura ya 9, sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 12 mpaka 11.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Warumi 12 mstari wa 9 imeandikwa, pendo isiyo na unafiki,
Ndio. Upendo wenu usiwe na unafiki.
lichukieni lililo ovu,
Lichukieni lililo ovu, mkambatane na jambo lililo jema.
mkiambatana lililo jema. Kwa pendo la udugu
Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi.
mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima.
Rudia.
Mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu
Kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, tena msiwe walegevu, mkawe na juhudi katika roho zenu na mkamtumikie Bwana.
kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Amen.
Huu utumishi unaozungumzwa hapa ni utumishi wa upendo. Mkamtumikie Bwana katika ngazi ya upendo usio na unafiki, mkiwatanguliza wengine, tena mkiwa na juhudi katika kufanya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumpenda mtu, jitahidi katika maisha yako usiwe na pendo la unafiki. Pendo la unafiki ni nini? Ni kumpenda mtu unapomtazama alipo hapo unamuona, basi unamwambia nakupenda, ukiondoka hapa huna habari naye. Huo ni unafiki. Hujui anakula nini, huo ni unafiki. Hujui anavaa nini, huo ni unafiki. Unampenda kwa sababu yuko hapa kanisani, umempigia makofi na umemkumbatia, umemhagi, unampenda. Lakini unaweza ukaenda wiki nzima, mwezi mzima, hujamuona, hujamuombea, hujajidhabihu vyovyote kwa ajili yake. Huo ni upendo wa unafiki kwa sababu umemuona. Bwana Yesu asifiwe. Iko sana kwenye makanisa leo hii dhambi ya namna hii. Watu wanapendana, anamhagi mtu, anamfurahia, anatoka amemshika mkono, lakini hebu waachane kwa sababu tu hayupo mikononi mwake tena. Ana maisha yake na mambo yake, hata mkumbuki kwenye ufahamu wake. Pende mtu kwa upendo usio na unafiki. Watu wengine anatoa kwa sababu yuko mahali. Yaani mfano ametokea mtu hapa akasema, watu wa Mungu, mimi nalala na njaa, naomba chakula. Mchungaji akasema, haya, watakaomtegemeza mtu fulani wiki hii, utakuwa wa kwanza kuamka, utamtegemeza. Lakini akupigie simu sirini, akwambie, ndugu, nalala na njaa. Hujui cha kufanya wakati huu. Unapenda kwa sababu umeiona halaiki itakayokutazama ikakupigia makofi. Hebu tuwapende watu katika siri, ukawapende watu, ukawaombee. Ondoa roho ya unafiki katika upendo. Tusome tena mistari katika kitabu cha Warumi hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 10.
Amen.
Halafu tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza. Tusome hapo Warumi.
Warumi 8 mstari wa 10 imeandikwa,
Ndio.
na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo Yesu akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
mwili wote umekufa kwa sababu ya dhambi.
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Ehe.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndio. Ehe. Ukiwa na Roho Mtakatifu ukahuishwa na yeye Roho Mtakatifu, maana yake automatically hali ya upendo itazaliwa ndani ya mtu. Mungu anapokuja ndani ya mtu anatengeneza namna ya kumfanya huyo mtu kuwa na tabia ya kimungu. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Upendo usio na unafiki. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Mstari wa 24 mpaka 23. Upendo usio na unafiki. Tengeneza pendo lako lipige brush. Watu wasio na upendo, wale watu wenye upendo wa unafiki, anaweza akakutana na mtu hapa, wakaongea akamfurahia sana, akaongea naye akamsapoti jambo fulani, lakini akitoka akikutana na mtu mwingine ni rahisi kusema udhaifu wa mtu yule. Huna upendo wa kimungu. Ungekuwa una upendo wa kimungu usio na unafiki, ulipomtazama ukauona udhaifu wake, pale pale ulikuwa ndio wakati wa kusema naye. Ukiona unaweza kuona udhaifu wa mtu ukatoka ukaenda kuutangaza kwenye media, lakini yeye mwenyewe hukumtafuta, huna upendo wa kimungu kwenye maisha yako. Ukiona unamwona ndugu yako aliyoko hapa ni dhaifu, lakini ukawa mwepesi wa kutoka ukaenda kusema fulani safari hii nakwambia tutayaona nini, oh, ana hili na hili, mbona yeye ulipomuona hukumwambia? Lakini kama una upendo wa kimungu, basi kabla hujaenda kusema kwa wengine, ulipaswa yeye kwanza udhabihu maisha yako kumwombea ili aweze kupona. Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Mtu mwenye upendo si mwepesi wa kusema mabaya ya wengine, ila ni mwepesi wa kulia anapoona mabaya wengine. Tutaona mbele. Soma hapa
Waraka wa kwanza wa Petro,
1:23, 22, 23.
tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 nitasoma.
Mstari wa 22 mpaka 23.
Amen. Mstari wa 22 hadi 23. Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii ile kweli, hata kufikia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Ndio. Jitahidini kupendana kwa moyo. Kupendana kwa moyo wote. Yaani ukishatimiza basi jitahidi. Biblia inasema jitahidini kupendana kwa moyo. Endelea kumalizia hapo.
Mstari wa 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika kwa neno la Mungu.
Ndio.
Amen. Neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Pigie Yesu makofi. Neno la Mungu lenye uzima lidumu hata milele. Ikiwa ndio mbegu iliyotuzaa, hatukuzaliwa na mbegu yenye kuharibika. Hivyo mbegu iliyotuzaa inatuasa kusimama katika upendo usio na unafiki. Hebu mpende rafiki na jirani. Nilifundisha somo hapa, vipimo vya upendo ambao Biblia imetuambia mkiwapenda wanaowapenda ninyi mnaonyesha namna gani, mnaonyesha thawabu gani, mnaonyesha kitu gani. Maana hata watu wa mataifa nao wanapenda hivyo. Watu anayempenda atampenda, asiyempenda hana shida naye. Lakini ninyi mkaambiwa wapendeni hata adui zenu, wapendeni hata jamaa, wapendeni hata wanaowaudhi. Tena Biblia ikasema waombeeni. Pige Yesu makofi ya kutosha. Mtu mwenye upendo usio unafiki hata sikitika anapokutana na mtu mbaya akamfanyia ubaya. Akitoka kwenye uso wa yule atendaye ubaya, atakwenda atapiga magoti, ataombea mtu huyo. Vinywa vya walokole wengi leo hii wanatamka laana wanapokutana na watendao mabaya. Hata juzi kuna kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nasawazisha watu fulani, lakini nikawa nasikiliza kinywa cha mtu mmoja katika kutamka kwake anakaribia kutamka laana. Wanaokuudhi, Biblia inasema uwapende na uwaombee. Huo ni upendo usio na unafiki. Pigie tena Yesu makofi ya kutosha. Dhambi ya upendo unafiki imetawala kwenye makanisa, na ndio maana umekuta makanisa yamegawanyika. Makanisa hayako tena pamoja, watumishi na watumishi wanagawanyika, lakini wakikutana wanakaa pamoja, wanakula pamoja, utakuta wanazungumza pamoja, wanapigana mpaka mikono. Unaweza ukasema hakuna watu wanaopendana kama hawa. Subiri baada ya kikao, kila mtu ageukie njia yake, halafu ndipo utakapogundua walipokuwa pamoja, wakimega mkate pamoja, wakihubiri pamoja, wakizungumza pamoja, wakiimba pamoja, walikuwa wanaketi katika namna ya unafiki, kwa sababu baada tu ya kutoka kila mtu njia yake, kila mtu akaanza kumzungumza mwenzie. Bwana akusaidie. Pigie tena Yesu makofi. Bwana azuie maisha yako Ya upendo yasimezwe na unafiki. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Ni mambo mengi ambayo tungeyatazama, lakini kwa sababu ya muda tutaendelea na vipengele vingine. Kipengele kingine, tamaa. Walokole wengi, kanisa la nyakati hizi likitamkwa kanisa lenye mawaa, hutaikosa tamaa ndani ya kanisa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Naomba tufungue tusome haraka. Waefeso sura ya 5 mstari wa 5. Tamaa. Watu wengi hawajui tamaa ni nini. Tukisema tamaa, watu wengi wanafikiri ni kutamani mwanaume au mwanamke. Hiyo ni moja ya tamaa, lakini ziko tamaa nyingi. Kuna kutamani vitu vya watu wengine, na hii ni amri ambayo Mungu alimtuma hata Musa kwenye vibao vilivyoandikwa, akasema msitamani mali ya mtu mwingine. Lakini leo hii kuna makanisa, hii dhambi ya kutamani imekamata kanisa na hata watu hawaikemei. Tusome maandiko.
Waefeso 5 mstari wa 5 imeandikwa, maana neno hili mnalijua hakika, ya kuwa hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu.
Ndio. Hakuna mwasherati wala mchafu, tulizungumza mchafu, wala mtu mwenye tamaa. Naomba nikukatishe mtumishi, umesikia tamaa haikutamkwa tamaa ya kitu gani? Ina maana kuna vitu vingi vinaweza vikakufanya ukatamani. Endelea mtu wa Mungu. Tamaa.
Ndiye mwabudu sanamu.
Biblia inamtamka mtu anayetamani kwamba mtu yoyote aliyemezwa na tamaa ni mwabudu sanamu. Inawezekana wewe umewaona wanaoabudu miungu, ana kamungu kake nyumbani, ana msalaba wake ameweka mtu mkubwa pale, anamuita Yesu, anaabudu. Wewe ukaona hao ndio waabudu sanamu, kumbe na wewe ni mwabudu sanamu kwa sababu ya umemezwa na tamaa. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya tamaa.
Kwa jina la Yesu nakataa roho ya tamaa.
Roho ya tamaa itoke kwenye maisha yako.
Roho ya tamaa toka kwenye maisha yangu.
Pokea neema ya kutembea vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Tamaa. Tamaa ni kitu gani? Tamaa ni kutamani kitu cha mtu mwingine, lakini katika kutamani kusiko kuzuri. Unaweza ukaona gari la mtu ukasema, ah, ili gari nzuri sana, natamani niwe na mimi na gari kama hili. Hujatenda dhambi hapo. Lakini kutamani kunakopeleka uovu ni kutamani mpaka unafika mahali unasema, sasa mbona mimi sijapata lakini yeye amepata. Moyo unaugua kwa sababu umeona kitu ambacho unakipenda lakini anacho mtu, wewe uko nacho. Subiri zamu yako, una kizuri kuliko kile alicho nacho yeye. Pige Yesu makofi ya kutosha. Unaweza ukatamani hata karama ya mtu mwingine, lakini ukakosa kuitendea inavyostahili. Ukatamani kuhubiri, lakini ukaona mbona mimi nikihubiri hawafurahi watu, mbona nikihubiri watu hawaokoki, mbona nikifungua kanisa watu hawaji. Unaanza mbona fulani ana hivi, ukaanza kutamani kupitiliza, ukajikuta umekuwa mwabudu sanamu. Watu wanaotamani sana ndio wale ambao hata mavazi anatamani hata vazi la mwenzie. Amepewa nywele nzuri, lakini anavika na wigi, anatamani kuwa kama mzungu. Huo ndio uovu katika tamaa. Yeye ni mweusi, amewaona weupe, basi anatamani anywe vidonge awe mweupe. Tamaa iliyopitiliza. Mungu akusaidia kutoe kwenye roho ya namna hii. Pokea neema kwa jina la Yesu. Leo hii wapo watu makanisani wanajichubua kama wengine. Wapo watu makanisani leo wanavaa makucha. Ni tamaa apendeze na yeye eti awe amependeza kama wanavyopendeza mapepo. Anatamani tabia za kimapepo. Amewakutana na mapepo na kucha ndefu, naye anatamani kuwa na kucha ndefu. Pendwa, mtu anayetamani yeye ni mwabudu sanamu. Nataka nikwambie mambo machache. Kwa nini tamaa ni dhambi? Tamaa ikishaingia ndani ya mtu, kitu cha kwanza kinachoweza kuleta pamoja na anguko na vitu vingine, lakini ukishaanza kutamani kama ni fedha, tayari utaanza kuzaa madeni. Ukishakuwa mtu mwenye tamaa, tamaa yako ya fedha itazaa madeni. Utaanza kutafuta namna ya kuwa mtu fulani, kwa sababu unatamani.
Makofi kama unaelewa ninachozungumza. Roho ya tamaa ikitawala, utatamani kuwa na viatu vizuri, utakopa pesa ukanunue viatu vizuri, lakini hujui utalipa lini, na baadaye utashindwa kulipa. Lakini utakutana na mashati mazuri, utatamani kuwa na shati zuri, utaenda kukopa, utanunua shati zuri, lakini hujui namna ya kulipa. Matokeo yake utakapokutana na wadeni ambao wanakudai, basi hapo hapo utaanza kumwambia ngoja kesho, lakini huna uhakika wa kesho kama utampa. Maana yake tamaa itazaa uongo. Uongo huo ndio utakaozaa kukosa uaminifu. Hata utafika mahali watu watasema watu hawa si waaminifu. Lakini chanzo cha kutokuwa na uaminifu ilizaliwa kutokea na tamaa, mwabudu sanamu. Pige Yesu makofi ya kutosha. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu mmoja aliongea lugha ambayo sikuifurahia, akasema ukimkopesha mlokole usitegemee kupokea hiyo pesa, bora umkopeshe mpagani. Hebu sema nafuta namna ya maneno haya. Sema nafuta maneno hayo kwa jina la Yesu. Lakini ndivyo ilivyo. Yaani kuna wakati walokole kwa walokole, watu waendao mbinguni waliokubali kwenda mbinguni, wao wenyewe wanatoazimana fedha hata hazirudi. Lakini aliyeazima hajali. Lakini aliziazima kwa nini? Utakuta aliziazima tu kwa ajili ya kufanyia kitu cha anasa, vitu fulani fulani ambavyo hata havina muhimu. Halafu anashindwa kuvirejesha. Anakosa uaminifu. Akimuona mdeni anapita njia nyingine, lakini anasema haleluya, naenda mbinguni. Hakuna mbingu za mtu wa namna hii. Sema nakataa tamaa kwa jina la Yesu. Kataa tamaa, itazaa kutokuwa mwaminifu na itakuzalia madeni. Utaanza kudaiwa kila mahali, watu wanainuka wanakudai. Jambo lingine, haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, utoaji mbaya wa sadaka. Dhambi inayoweza kusumbua kanisa na inayosumbua kanisa nyakati hii, utoaji mbaya wa sadaka. Watu wengi hawajui namna ya kumtolea Bwana. Wanatoa sadaka zao, lakini wanazitoa vibaya. Ukishakuwa unatoa sadaka vibaya, maana yake ni bora asiyetoa kuliko mtoaji sadaka lakini anatoa vibaya. Yaani anajikokotea dhambi mwenyewe. Ni bora asiyetoa, anaweza akapita akawa angalau hana hatia kuliko aliyetoa lakini akatoa vibaya. Anakokota uovu mwenyewe. Bwana akupe namna ya kutoa kwa usahihi. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tunafahamu hii historia vizuri. Sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Biblia inaandikwa Mwanzo 4:3.
Ndio.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio. Kaini hakumtakabali. Ndio.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umeghadhibika?
Ukifika mstari wa 5 basi.
Amen, tayari.
Pige Yesu makofi. Sikia. Habili alipoinuka kwenda kumtolea Bwana, Kaini akamwona. Isikia haya mambo ni muhimu yasikie. Utoaji mbaya wa sadaka umedhuru kanisa. Habili aliguswa na Mungu kutoa. Ilikuwa ni saa ya Habili. Kaini akaivamia. Isikilize. Nisikilize mtu wa Mungu. Habili ameguswa kumtolea Bwana. Ni saa yake. Anajivuna na saa yake. Msukumo umeinuka kumtolea Bwana. Anasikia kuchemka moyoni kufanya kitu kwa Bwana. Habili ni saa yake, kwa maana kuna kitu anakitaka kwa Bwana. Anakwenda kuitimiza saa yake kwa uaminifu wa utoaji. Kaini akaangalia, unafanya nini Habili? Na kusanya nimtolee Bwana. Kaini naye akaanza kukusanya. Usipende kuiga wanaotoa kama sio saa yako ya kutoa. Pige Yesu makofi ya kutosha kama unaelewa. Kuna saa watu watainuka wataanza kutoa kwa ajili ya kitu fulani. Tena wanajitia nguvu. Lakini ukicheki ndani ya moyo wako huo msukumo huna, kaa kimya. Piga Yesu makofi ya kutosha. Kaa kimya. Huna makosa unapokaa kimya ukisubiri saa yako. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Kutoa ni moyo, na moyo wa kutoa lazima uwe umeguswa na Mungu mwenyewe. Unaweza ukawa umetoa kwa ajili ya ujenzi, lakini kumbe Mungu alitaka utoe kwa ajili ya yatima. Wewe ukamaliza kwa ajili ya ujenzi. Ni utoaji mbaya wa sadaka. Na kama si Bwana aliyekugusa kwa ajili ya utoaji huo, hakuna thawabu katika utoaji huo. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi kama unaelewa. Kwa utoaji mbaya umepelekea watu wakatoa, halafu wakabaki na kunung'unika. Anatoa mwenyewe kwa mkono wake, halafu baadaye anaanza kunung'unika, anaanza kulalamika, anaanza kuifuatilia hiyo sadaka imeenda wapi, imefanya nini. Ni utoaji usioleta thawabu, unaleta manung'uniko na unaileta dhambi. Walokole wengi leo hii wametoa sadaka zao, lakini hizo sadaka kwa ajili ya matoleo waliotoa wanakimbilia jehanamu. Mungu akupe neema ufahamu unachokizungumza. Sijui kama utakuwa unaelewa vizuri ninavyojaribu kukuelewesha. Wangapi wanaelewa ninachosema? Nasema hivi, kama saa yako ya kutoa kwa ajili ya jambo fulani haijafika, tulia kimya, subiri saa yako. Lakini hii ni aina fulani ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko sadaka ambazo inaweza ikahitaji kusubiri, na ziko sadaka ambazo hiyo ni kanuni na ni lazima ufanye, haina muda wa kusubiri, ndio saa. Haleluya. Biblia ikasema mkiingia nyumbani mwa Bwana msiingie mikono mitupu. Itashangaza utakapofika wakati wenzio wanatoa sadaka na wewe pesa za kutoa sadaka unazo, unasema nasubiri saa yangu. Saa ya ibada ni saa ya kumtolea Bwana. Makofi tena kwa Yesu Kristo. Utoaji mbaya wa sadaka ni dhambi ambayo inawatesa watu wengi kwenye makanisa. Imefanya watu kuwa na mawaa kwa sababu wanatoa. Nilikuwa nafanya kazi mahali fulani. No, nilikuwa nimeenda kuwasawazisha au kuwaweka sawa watu mahali fulani. Walikuwa ni watu wenye kumiliki mali nyingi, lakini wakawa wanagombana. Sasa mtu mmoja wakati na wasawazisha, yani naweka sawa, akasema mimi huyu mama ametoa milioni 5 kwa mtumishi fulani, nataka yule mtumishi nimpeleke mahakamani. Nauliza kwa nini? Kwa sababu kwa nini amepokea pesa ya huyu mtu? Maana yake unaweza ukaelewa kwamba pamoja alikuwepo kwenye ile jamii, lakini hakuridhia sadaka inayotolewa kwa ajili yao. Na huyo mtu alikuwa ni mama yao, ametoa sadaka labda kwa ajili ya watoto, lakini mtoto anataka mpeleke mahakamani. Lakini pia nimeshashuhudia watu wametoa sadaka zao halafu wamezifuata kuzidai. Ni utoaji mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunafahamu ni habari za Anania. Wewe andika, utaweza hata kusoma nyumbani. Ni habari za Anania na Safira. Hawa watu walikuwa wamepewa makubaliano kufanya jambo. Petro akasimamia vizuri jambo hili lifanyike. Na Anania pamoja na Safira walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa ndani ya makubaliano ya agano la kutoa. Lakini walipokwenda kuuza kiwanja chao, sehemu ya kile kilichokuwa cha kwao wakaficha, wakapeleka kidogo mbele za Bwana. Bwana alipotazama akaona uovu, ni bora wasingeenda. Sijui kama unaelewa ninachomaanisha. Waliisogelea mauti kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Bwana akupe neema ya kutoa vizuri kwa jina la Yesu. Kuna watu wametoa sadaka, baada ya kutoa sadaka zao na kiroho chao kimekufa. Kuna watu wamewasaidia yatima, na baada ya kuwasaidia yatima wakajikuta wameingia kwenye dhambi ya kuomba toba. Kuna watu wamewasaidia wachungaji, na baada ya kuwasaidia wachungaji wakaanza kuwasema amezidi na huyu, tayari umeingia kwenye dhambi. Ni bora usingefanya kuliko umefanya kwa kutokuwa na moyo, halafu ukainuka ukaanza kusema. Umewapelekea zawadi watumishi wa Mungu, ukafika wakashukuru, wakasema tulikuwa tunalala na njaa kama usingekuja. Umetoka na hilo hehe, yani wale bila mimi wanalala na njaa. Unatoa vibaya. Geuza utoaji wako ili uweze kumgusa Mungu. Pigie Yesu makofi kama unaelewa ninachozungumza. Mawaa yametawala kwenye kanisa kwa sababu ya watu wanatoa vibaya. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Nazungumzia dhambi Inaweza kuleta madhara makubwa kwenye kanisa na bila kuonekana. Wapo watu wengi wanakwenda jehanamu kwa sababu tu aidha waliguswa na Mungu atoe, wakakataa kutoa. Saa yao ya kutakiwa kutoa wakazishupaza shingo, halafu wakaenda wakajipeleka wakatoa kwa wakati ambao sio saa ya Bwana. Kumbuka mtu mmoja jina yake Ibrahimu, wakati ametoka kupambana na wafalme, alipokutana na mtu mmoja jina lake Melkizedeki, saa ile ile aliitumia ipasavyo kwa ajili ya kumtolea Bwana. Maana yake angepishana na wakati ule, si ajabu angepewa baraka ambazo alipewa. Leo kanisa lina watu ambao hawakubarikiwa kwa sababu wanatoa vibaya, aidha si saa ya Bwana au wamepishana na majira ya Bwana. Saa ya kutoa ikifika ndio saa ya wewe kutoa kumpa Bwana. Tusome maandiko, si kama unaelewa. Kuna saa Bwana anakuita utoe ili akuvushe kwenye ajali inayokuja mbele yako. Wewe usipoitumia ile saa vizuri, ajali itakupata, utatoa, lakini wakati unatoa ulishavunjika miguu. Maana yake Mungu anapokutaka saa ile akubariki, ndio saa ya wewe kutoa. Wakati Mungu anataka kumbariki Ibrahim, maandiko yanasema akamwambia, ninamtaka Isaka ukamtoe kwenye milima ya Moria. Ibrahimu kwa sababu alikuwa anataka kitu kwa Bwana, ile ndio ilikuwa saa. Labda ungekuwa wewe katika kipimo kile ungesema ngoja nitaenda, acha nimzae Isaka mwingine kwanza ndio niende. Watu wengi kwa utoaji mbaya wamepishana na Mungu. Watu wengi kwa utoaji mbaya wamekosa kubarikiwa. Watu wengi kwa utoaji mbaya wamesababisha manunguniko kwenye makanisa, na ni dhambi inayotawala kanisa. Bwana tusaidie.
Amen.
Ni vidhambi vidogo lakini vina madhara kwenye makanisa. Tusome
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8.
Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio.
Lakini kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mzao wa ardhi yenu, wala mzabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Inatosha.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Anasema leteni zaka kamili. Kuna watu wanajaribu kutoa zaka zao lakini hawatoi zaka kamili. Huo ni utoaji mbaya kibiblia. Pige Yesu makofi kama unaelewa. Lakini kuna watu hawapeleki zaka kabisa makanisani. Nitakwambia nini kinatokea kama hupeleki zaka kanisani. Maana yake unataka Walawi au unataka makuhani waache madhabahu waende wakatafute chakula na mkate wa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo unawezekana kwa sababu ya kutokutoa kwako vizuri ukalidhoofisha kanisa, ukadhoofisha madhabahu. Hata tunaposoma nyuma huku tunaona kuna wakati walipoanguka wana wa Israeli wakaacha kutoa zaka, wakaacha kutoa dhabihu zao vizuri. Wale Walawi waliokuwa wanalinda madhabahu waliacha wakaenda nao kufanya kazi. Kwa ajili hiyo nyumba ya Bwana ikabaki haina mtu, haina mtu anayesimamia. Maana yake wakadhoofisha kazi ya Mungu. Watu wanaotoa vibaya huwa wanadhoofisha kazi ya Mungu. Biblia inasema usipotoa zaka kamili wewe ni mwizi kama waizi wanaoiba na kuua. Haya ni maneno ambayo tunayasoma kwenye maandiko. Nataka nikutie moyo. Ni dhambi ambazo wakati mwingine haziangaliwi sana kwa maana ziko ndani. Lakini unatoa zaka, ulitakiwa utoe fungu la 10 shilingi 10,000, wewe umetoa shilingi 2,000, nani atajua? Ni kweli hakuna atakayefahamu, lakini mjue kwamba nini kinatokea. Maana yake laana inaanza kutafuna. Kwenye makanisa imejaa laana kwa sababu ya utoaji mbaya. Kwenye makanisa kumejaa manunguniko kwa sababu ya utoaji mbaya. Kwenye kanisa imejaa dhambi iliyomeza kanisa, lakini sababu ni namna ya utoaji mbaya. Bwana akupe neema ya kutoa vizuri kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi kama unafahamu ninachozungumza. Toa, toa katika kiwango ambacho Bwana amekutaka kutoa. Mchungaji akisimama akihubiri habari ya utoaji, mchungaji Anasema mnaniibia, lakini anasema mnaniibiaje? Akazungumza na mwizi, waizi, wevi. Biblia imewatamka kwamba hawataurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kuna watu hawataenda mbinguni kwa sababu hawatoi zaka. Pigie Yesu makofi kama unaelewa anachozungumza. Narudia kusema kuna watu wanaweza wakashindwa kwenda mbinguni kwa sababu hawatoi zaka. Wakipelekwa kwenye kipimo cha kutoa wanaanguka, hawana. Lakini kwa nini utaenda jehanamu kwa sababu hutoi zaka? Maana yake utatembea kwenye maisha ya laana. Kwa hiyo unapotembea kwenye maisha ya laana, manunguniko hayatakosekana, madeni hayatakosekana. Hutakosa kuwa na shida kwa sababu ya hali unayopitia. Utamlilia Mungu, mbona utende? Lakini kumbe Bwana alitaka utende ili akutendee. Toa kwa namna ambavyo Bwana amekuamuru kutoa. Mungu hana shida na fedha, lakini shida iko kwako wewe unayetaka kubarikiwa. Ni lazima utii ili upewe, upokee. Kupokea ni kutoa. Asiyetoa hana cha kupokea. Pige Yesu makofi ya kutosha. Utoaji mbaya, Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Watu wanatoa vibaya. Tusome hapo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu, Mathayo 6 mstari wa 2. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako,
Wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama watu wanafiki wanavyofanya.
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Ndiyo.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka,
Bali wewe utoapo sadaka
hata mkono wako wa kushoto usijue
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri,
Sadaka yako iwe kwa siri,
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
na Baba yako ambaye ni Kristo Yesu Mwokozi aonaye sirini mwako atakujaza maradufu. Pokea neema ya kujazwa maradufu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa hapa anamaanisha nini. Kuna watu leo hii manabii wasio wa kimungu wanafika wanasema, hayo maandiko sasa haya, kama mtu unatoa ng'ombe sasa hiyo sadaka utaufichaje? Huyo ng'ombe utamfichaje? Sikiliza, ni unafiki. Lakini hata huyo ng'ombe ukimpeleka pia waweza kumficha. Haleluya, haleluya. Unaweza ukampeleka ng'ombe kanisani na kanisa lisijue ng'ombe aliletwa na nani. Unaweza ukatuma mtu, peleka ng'ombe huyu, ni kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya chakula cha mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uko unanielewa kwamba kuna sadaka kubwa ambazo tunazisema hazifichiki, lakini pia zinaweza zikafichika, na nitakwambia namna ya kuficha. Namna ya kuficha sadaka yako ni kwamba hutatamka kitu kwa ajili ya kile umetoa, hata kama watu wanajua ni wewe uliyetoa, lakini si wewe utakayewaambia, ila wataambiwa na wengine. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Umeleta gari, umempa mchungaji mkiwa wawili, lakini watu wana katika mchungaji anasema nimepewa ile gari na fulani, watu watasema kwamba aisee fulani amempa sadaka mchungaji, lakini si wewe utoke useme lile gari nimempa mimi, ile nyumba nimempa mimi. Huo ni utoaji mbaya. Ficha sadaka yako uendapo kumtolea Bwana. Biblia inasema, na hili ni neno la Kristo, hakumtuma nabii, alilizungumza yeye kwenye kinywa chake yeye Yesu mwenyewe, tena mapema wakati anahubiri. Ni mwanzo, yale ni majilio ya Yesu ya mwanzo yenye nguvu sana, wakati ametoka kwenye mlima, anasema utoapo sadaka hata mkono wako wa pili usijue ulichofanya. Leo hii watu wa Mungu anapotoa sadaka anapiga panda. Maana yake ni nini? Biblia imezungumza thawabu imekosekana kwenye makanisa. Wametoa, waliotoa ni wengi, lakini waliopewa thawabu ni wachache. Hii imepelekea kanisa kudumaa, maana mtu anatoa, anapiga mbiu, anapiga panda, ametoa, ametoa, oh, nimefanya, nimetoa. Kwa hiyo anapelekea thawabu iliyokuwa ishuke kwenye kanisa, inadhoofika, inakosekana. Lakini watoaji wamekuwepo, lakini wametoa vibaya. Bwana akupe neema ya kutoa vizuri. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unatoa, linda sana nafsi yako, kwa sababu hutoi kwa sababu ya mwili, unatoa kwa sababu ya kupewa thawabu.
Mungu akubariki sana kwenye utoaji mzuri. Ukiepuka laana kwa sababu ya kutoa kubaya. Jambo lingine, dhambi inayogusa inayoharibu kanisa katika nyakati hizi za mwisho tena kwa kasi ni kanuni ya matendo. Kukosa kujua kanuni ya matendo kumepelekea kanisa limetembea kwenye jangwa. Na inawezekana iko mhanga mahali hapa, lakini Bwana leo akuponye kwa jina la Yesu. Kanuni ya matendo. Ukikosa kufahamu kanuni ya matendo, itakupelekea kunung'unika, itakupelekea kukosa mambo, itakupelekea kudhoofika, na ukidhoofika utadhoofisha na kanisa. Kanuni. Tusome maandiko ili ujue hiyo kanuni ni nini. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Mathayo sura ya 7 tuipate kanuni ya matendo ambayo ikikosekana ndani ya kanisa kuna uovu unakaa kwenye kanisa. Maana yake kutazaliwa manung'uniko, kutazaliwa faraka, kutazaliwa mambo yasiyofaa, lakini ni kwa sababu moja tu, kumekosekana kanuni ya matendo. So,
Amen. Mathayo 7:12 imeandikwa,
pokea Yesu kwa jina la Yesu.
basi yoyote mtakayomtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana ndiyo Torati na manabii.
Kanuni ya matendo inasema lolote utakalo kutendewa na mtu, kabla hujapokea kutoka kwa unayetaka kutendee, anza kumtendea wewe. Pige Yesu makofi kama unaelewa. Maana yake ni hii: kama hupendi kulaumiwa, epuka kulaumu wengine. Kama hupendi kutukanwa, epuka kutukana wengine. Kama hupendi kudharauliwa, epuka kudharau wengine. Hiyo ndio kanuni ya matendo kibiblia. Na maandiko akasema hiyo ndio Torati, maana yake ndio kitabu kizima. Haleluya. Unalopenda kutendewa na mtu, basi wewe uwe wa kwanza kulitenda. Unapenda utembelewe na marafiki, wewe uwe wa kwanza kuwatembelea wao. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Na leo kanisa limejaa manung'uniko na malalamiko. Hii ni dhambi iliyopelekea kanisa linadumaa, linapandwa mawaa na mapepo na mashetani yanapanda mawaa. Lakini nini yanapanda? Ni kwa sababu kanuni ya matendo imepungukiwa. Watu hawaelewi kwamba nikitaka kupokea vingi niwe natoa vingi. Sijui kama unafahamu hili neno ninalozungumza ni neno la Kristo. Anasema lolote mtakalo kutendewa na watu, kabla hawajawatendea watendeeni wao. Baada ya wao kuwatendea wewe, beba kawatendee lile ulilotendewa, kawatendee na wengine. Maana yake unalotendewa si lako, ila limepita kwako na wewe kawatendee wengine. Hii ni kanuni ambayo unapopungua kwenye kanisa, kanisa litainuka na vita, kanisa litainuka na maneno, kanisa litainuka na umaskini, kanisa litainuka na vitu visivyo vya. Kwa nini? Kutainuka na maneno yasiyoisha. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya matendo imekosekana ndani ya kanisa. Bwana akupe kuzaa matendo katika jina la Yesu. Lile unalopenda mtu akutendee, wewe uwe wa kwanza kulipenda kulitenda kwa wengine. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani sana kuwa mtu fulani mahali, basi kabla hebu wafanyie wengine vile wawe wao, ili wewe ukawe zaidi. Na hii kanuni Biblia inaposema watendeni watu yale mnaopenda mtendewe, maana yake ukitenda jambo linalofanana lenye asilimia 60, Mungu hulipa fidia, atalileta lenye asilimia 100 kwenye maisha yako. Ina maana kama utatoa, unapenda kupokea, kwa hiyo ukapenda kutoa kwa sababu unapenda kubarikiwa, kwa sababu unapenda kupewa, na wewe ukapenda kutoa. Maana yake ukitoa 500 tegemea kupata 5,000. Mungu ni Mungu anayelipa fidia mara zote. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanuni hii ikikosekana inalifanya kanisa linadomaa, linadhoofika. Ukipenda kufadhiliwa, jifunze kufadhili watu wanaohitaji fadhila zako. Watu wengi na wachungaji imepelekea wamekosa matumaini na tumepungukiwa hata na imani.
Yesu. Sitabaki kama nilivyo. Navuka ng'ambo kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema ya kuvuka kwa jina la Yesu. Matendo. Watu wengi wametembea kwenye laana kwa kutokufahamu hii kanuni. Watu wengi Mungu amenyamaza, anasubiri wafanye. Kwa maana watendeni watu yale unaopenda awatendee. Maana yake kumbe Mungu atakuinulia watetezi wewe ukijifunza kuwatetea wengine wakati wa taabu zao. Haleluya. Umekosa kupata mtetezi, lakini issue sio mchungaji, issue sio madhabahu, issue sio watumishi, issue kumbe iko kwako. Walipokuja waliotaka kutetewa na wewe, ulifanyaje? Bwana akupe kuzaa matunda. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Tumalizie kipengele cha mwisho, najua muda umeisha. Somo hili acha liishe leo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akakupe mengine mengi kwa damu ya mwana kondoo. Laana ya kuwasema watumishi ni dhambi inayotafuna kanisa. Ni dhambi ambayo ukiwa unawasema watumishi wa Mungu, mko chumbani na mume wako, mko chumbani na mke wako, nani atajua? Nilisema hapo awali kwamba dhambi hizi ndizo zinazopelekea kumzimisha Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi hii hutaifahamu na haitakuwa na majuto, hivyo hutaitubia. Lakini Bwana akupe neema kuanzia leo, ujifunze mambo haya na ukayaishi kwa jina la Yesu. Biblia imetamka haya ni machukizo, laana ya kuwasema watumishi. Tuangalie kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12. Tutasoma tu haraka haraka, anza mstari wa kwanza, lakini tutajifunza kidogo hapo tumalize kwa sababu ya muda.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hesabu 12 mstari wa kwanza imeandikwa, kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndio.
Wakasema, je, ni kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Ndio.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Ndio.
Akiwako nabii kati yenu,
Akiwapo nabii katikati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi hamkuogopa kumnena mtu?
Soma mstari wa 9.
Amen. Mstari wa 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Wala sisemi mpige Yesu makofi juu ya jambo hili. Panatosha. Sikia. Leo hii mmeamini haya maneno ninayosema. Kanisa, kwanza naomba niseme, nitauliza swali. Hivi Mungu kwa sababu ya kuja Yesu amebadilika? Kanuni na taratibu zake zimechange? Kama zingebadilika basi tungeambiwa mabadiliko. Ila kilichokuja kutusaidia ni neema. Yesu akaleta kitu kinachoitwa neema. Maana yake kama alivyofundisha mchungaji, akachukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kabla dhambi hazijamfikia Mungu atoe adhabu, anakutana ile dhambi inakutana na damu ya Yesu. Ile dhambi inakutana na neema. Neema inakuficha kwa ajili ya matokeo ya uovu uliotenda, usije ukapatwa na mabaya kwa wakati huu. Lakini haimaanishi neema itakuzuilia hiyo neema mpaka utakapokufa. Baada ya kufa hukumu nafikiri tena neema utashuka nayo. Hamna.
Aoe kweli huyu Mkushi? Yalikuwa ni maneno ambayo hata wewe ukiyapima leo unaweza kumenena maneno kama hayo elfu na maelfu, lakini ukiyachunguza kwenye umbo la ndani sana ndipo utakapojua uovu ulio ndani. Kumbuka Mungu ni mtakatifu. Wakanena maneno hayo ambayo kanisa la leo haya maneno ni kawaida. Natamani hebu tusome tena. Yaani je, Mungu amemsemesha tu huyu si ni jambo la kawaida? Leo kanisa la leo maneno kama hayo kwenye vinywa vya watu ni kawaida. Yaani ni Mungu tu aliyemwambia yeye kweli tufunge. Si vitu vya kawaida tu vinazungumzwa. Kumbe kanisa limejaa ukoma kwa sababu ya kutamka matamko ambayo hayatuhusu. Na kufundisha nini? Na kufundisha dhambi zinazolimeza kanisa nyakati za leo, tena dhambi za hatari. Unamwona mtu amesimama madhabahuni anahubiri, kwenye umefungua kwenye YouTube unamkuta, unaanza kuchukua kumkosoa katika wito wake bila wewe kufahamu. Huu wito kaitwaje? Hujui, lakini umechukua tu umekosoa. Kanisa limetembea na watu wenye ukoma, ila neema imefunika tu ukoma, lakini kanisa lina watu wamejaa ukoma, wanazunguka makanisani, ni wao wanaomba, ni wao wanamuita Mungu, lakini wingu la Mungu limeondoka kwao, limeacha ukoma kwa sababu ya matamko ya kutamka tamka kwa ajili ya watumishi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, ukitaka uishi salama, hata mtumishi akitenda dhambi, funga kinywa chako, zuia, zuia, usiwe mwepesi kusema. Maana yake unaweza ukasema, kumbe ukuamriwa kusema jambo lile likakupata baya. Daudi alijua siri hizi, pamoja na kwamba Sauli alikuwa anamtafuta amuue, lakini alipomkuta Sauli amelala, Daudi hakumpiga panga, akasema siwezi kumnyoshea masihi wa Bwana. Piga Yesu makofi kama unaelewa ninachozungumza. Kuna watu ni wepesi wa kuzungumza mapungufu ya watumishi fulani. Mpendwa, kama unaelewa maneno unayozungumza leo, haya yameleta madhara kwenye maisha yako ya kiroho bila kufahamu. Mwepesi wa kutamka. Huu mtumishi, jamani, kweli kweli, unahoji hoji, unabeba jambo linaloweza kukupa laana. Uliza Mungu. Mungu ana majibu ya yale unayotaka kujibiwa. Acha kunena nena kwa ajili ya watu. Haleluya. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Kuna watumishi wengi, sio mchungaji wenu, wala sizungumzi kujiprotect hivi na kufunza ukatembee ukijua kuna maelfu ya watumishi. Uwe makini kwa sababu wito wao ufahamu. Usije ukakosoa wito wao ukinena habari zao ambazo ni za uongo. Maana yake unatamka kitu ambacho kinakuletea ukoma wa kiroho kwenye maisha yako. Biblia inasema torati hii ni kivuli cha nyakati tulizo nazo. Mambo waliopitia wana wa Israeli yalitumika kama kivuli. Maana yake leo hii tunapambana katika ulimwengu wa roho, hatushiki mikuki. Wao walikuwa wakishika mikuki, adui walikuwa wakimuona uso kwa uso. Leo adui zetu wako katika roho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka za kipepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni nini? Ukoma wa kawaida umeondoka, umebaki ukoma wa kiroho. Kwamba unaponena maneno mabaya kwa watumishi mbalimbali, maana yake unakusanya ukoma wa kiroho. Na kawaida ya ukoma ni nini? Unatengwa nje ya kutaniko. Inawezekana kwa sababu ya kunena nena maneno kwa ajili ya watumishi wa Mungu, umetengwa nje na kusanyiko la Mungu. Bwana akurejeshe na ponye ukoma wako kwa jina la Yesu. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiwe mwepesi wa kutamka mpendwa. Wapo watumishi wanakosea. Nakwambia ni dhahiri, wapo wanakosea. Hata wakina Daudi walikosea, lakini wakina Nathani walipotumwa kwao hawakuyatamka kwa Israeli. Walitamka kwa aliyekosea, wakamwonya na akatengeneza, lakini haikuwa panga iliyopigwa. Utaratibu wa kimungu ni kuwaheshimu mpaka mafuta wake. Hii ni siri ujue. Wanaweza katembea wanakosea, lakini amewaheshimu, maana amewapaka mafuta.
Haleluya. Iko neema katika madhabahu na Bwana akutie nguvu. Jifunze kukaa kimya. Unaweza ukaona mapungufu, wewe badala ya kuyatamka, beba msalaba kaombe kwa ajili ya mapungufu yale yapone. Alipotumwa kwa ajili ya Daudi, ameua mke wa Uria, amemuua Uria kwa ajili ya kulala na mke. Yeye alipoenda alijuta kwa ajili ya mabaya aliyofanya, akatengeneza na mtu yule ili apone, kwa sababu ni mfalme. Unaweza ukakutana na makuhani wanapungukiwa, unakosea. Wao kumbuka, nao ni wanadamu kama wewe ulivyo mwanadamu. Unachotakiwa kufanya ni nini? Sugua magoti kwa ajili ya mapungufu walionayo, ili hao mapungufu walionayo yapone, wakalipone kanisa. Ina maana makuhani waliopungukiwa, ukiomba kwa ajili yao wakapokea nguvu, wataponya kanisa la watu wengi. Biblia inasema nimempiga mchungaji na kondoo wametawanyika. Unaweza ukakuta wako makuhani wamepigwa ili kondoo watawanyike. Wewe utakapoomba kwa ajili ya uponyaji wa mapigo yao, watakaposimama watakusanya tena kondoo. Piga Yesu makofi kama unafahamu. Tupewe neema ya kujua maisha ya kiroho. Unapokutana na mdhaifu lakini ni mpakwa mafuta, linda kinywa chako, jilinde sana. Sisemi utetee uovu alionao, lakini jifunze kukaa kimya, mwachie Bwana kwa wakati na saa yake. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Dhambi zimeliletea kanisa madhara. Leo hii akimwona tu shemasi ameuza ni wimbo. Acha hayo, tafuta hekima ya kiroho. Bwana akusaidie. Kitabu cha Hesabu 16 tumalizie tukaende nyumbani. Kitabu cha Hesabu 16 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, halafu tutaenda 23 mpaka tutaenda 28 mpaka 33.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Tujifunze. Mungu ni yule yule, habadiliki. Kama aliahidi kubariki ni yule anabariki na leo. Kama aliahidi kuokoa ni yule anaokoa na leo. Kama akasema mimi si mwepesi wa hasira ni mwingi wa rehema, basi ujue ni yule yule anayekasirika ukitenda mabaya. Haleluya, haleluya.
Hesabu 16:1 imeandikwa, Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu mwana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethu waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni
Ehe. Ehe. Ndiyo. Yesu tusaidie. Ehe. Wakainuka kinyume cha Musa na Haruni.
na kumwambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao.
Ehe. Ndiyo.
Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
Ehe.
Musa aliposikia maneno haya
Musa aliposikia maneno haya, Biblia inasema akapomoka, akasujudu kwa maumivu.
akapomoka kifudifudi.
Endelea.
Kisha Kora,
Nafikiri soma mstari sasa wa 23.
kisha 23 nitasoma.
Ya 28 mpaka 33.
Amen. 16:28 Hesabu imeandikwa. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu hawa wafavyo, au kama watapatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi.
Ehe. Ehe.
Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai.
Ehe.
Ndipo mtatambua watu hawa wamemdharau Bwana.
Soma 31.
Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu wa nyumba zao na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Panatosha, utaendelea kusoma nyumbani. Kasome hiki kisa na ubiri kanisa lisilo na mawaa ambalo Bwana anategemea kuja kulichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kora walikuwa ni watu waliokusudiwa kufika Kanaani na waliokolewa na walitolewa kwenye nchi ya utumwa na walimheshimu Musa.
Wakati wanaendelea kwenda, nisikilize vizuri, kuna pointi itakusaidia. Wakati wanaendelea kwenda, wakamzoea Musa, wakamzoea Mungu. Musa akawa sababu ya wao kuwa watakatifu. Musa akawa sababu ya wao kumjua Mungu. Musa akawa sababu ya wao kupona majeraha zao. Musa akawa sababu ya wao kuendelea kuona uwepo wa Mungu. Kwa ajili ya Musa na kwa ajili ya namna Musa alikuwa akiwasaidia na kuwatendea kadiri anavyopewa neema na Bwana, wakajikinai, wakarudi wakamwambia, mkutano huu wote ni mtakatifu. Kwa nini wewe Musa na Haruni ndio mnayejitukuza wakati wote? Mnakuja Bwana asema, wakati wote mnasema Bwana ametuelekeza hivi, wakati wote. Kwa nini isiwe hata sisi tunaweza kufanya mambo haya? Chunguza kwenye maisha ya kiroho, kama kanisa halina hiyo shida. Leo hii mchungaji anasema na washirika wanasema. Nakwambia, fuatilia. Mchungaji anaelekeza na washirika wanaelekeza. Mchungaji anashauri, akitoka wanasema hapana, ushauri ule si sawa. Nafikiri huu ni sawa. Hii ni roho ya Kora imemeza kanisa la leo, imefanya makuhani wamekuwa waoga. Ukiwa na kuhani akaanza kukuogopa, kuna hatari utapotea. Maana yake hatakusaidia, atakuwa kuna hofu ya kukusaidia, maana nikimsaidia atakasirika, nikimwelekeza inaweza ikawa ataliacha kanisa. Hii ni mashaka, na ndio maana makanisa mengi yamepoa ya kiroho. Maana yake wamewakamata makuhani wakawazuilia, hawawezi kusema. Maana akianuka akisema, na mshirika anasema, mzee wa kanisa anasema, mlokole wa kawaida tu anasema. Unajua nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Inatokea hii hali, lakini huvi leo, lakini kiroho chako kinakufa kwa sababu vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho nyakati tulizo nazo. Kwa matokeo ya kile unatamka inafisha hali ya roho yako. Watu wanashindwa kuinuka na kuimarika kanisani, lakini kuna hii roho ya Kora imemeza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa ninachozungumza, lakini najua unafahamu. Haya mambo yamedhuru watu wengi. Simaanishi wewe ulioko hapa ndio unaishi hivyo. Ninazungumza na tunahubiri na mtandaoni. Na wewe unayetazama kwenye mtandao, chunguza hali yako ya kiroho. Watumishi wanaposema wako na neema, haya mambo yaelewe, hata kama ni mdogo. Mlawi hata akiwa mdogo amebeba ukuhani, mheshimu. Unaweza ukaona mchungaji hajui mengi kama unaojua, lakini kayaishi yale anayokufundisha, yale kidogo anayojua ndio neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakawa wakitembea, wakimzungumza, wakisema na wao ni watakatifu. Ni kweli, nataka nikwambie viwango vinapishana. Unaweza wewe ulioko hapo ukawa mtakatifu kuliko niliyesimama hapa, lakini nimebeba neema yako wewe kukufikisha mahali. Pigie Yesu kama unafahamu ninachosema. Ndio mambo ya kimungu yalivyo. Inawezekana wewe umeshavuka mahali ambapo mimi sijavuka, lakini jua tu kwamba neema ya mafuta niliyopewa nitakusaidia wewe, na si ajabu nimekuwa sababu wewe kuvuka mahali ambapo umepita. Haleluya, haleluya. Wewe unaweza ukawa na uchungu na kazi ya Bwana, lakini kuhani ana uchungu maradufu na kazi ya Bwana. Wewe unaweza ukalilia wanaoanguka, lakini kuhani huwa analia mara saba. Pigie Yesu makofi ya kutosha kama unaelewa. Laana ya namna hii imemeza watu. Roho ya Kora ilipoingia kanisani, ndio mgawanyo wa makanisa ukazaliwa. Roho ya usaliti niliyosema zamani ikaanza kuzaliwa. Wakora wako wengi. Ameona huyu kwisha huyu. Mchungaji sasa hivi bwana vipi? Kumbe mwenzie tayari anapitia mambo magumu, hata kuomba haombi, hana hata hela, hana hata hiki, amepitia shida, mke anamsumbua ndani, labda watoto wanamtesa, amepoa, amedhoofu, amekwisha. Yule kama vile alivyo, moto au moto kwisha. Unaondoka unaenda kupanda kanisa. Ndio anasema napanda kanisa. Sikia mpendwa, katika jina la Yesu. Bwana ondoe roho ya Kora inayomeza kanisa. Jifunze kuwa na ukimya na kumtaka Bwana katika utaratibu anaotaka. Kama wewe Kora amekuamuru uwe mtakatifu, ubebe nafasi ya Musa. Musa atatumwa, atakuja kukwambia wewe. Nataka nikufundishe. Pamoja na hali ya udhaifu aliyokuwa nao Eli, lakini Eli alikuwa sababu ya Samueli kufanya vizuri.
Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu hauchunguziki kibinadamu. Kuna watu utakaowadharau leo ukaona hawafai kitu, lakini ni wapakwa mafuta wa Bwana, wanakuhitaji wewe kwa ajili ya jambo fulani. Ukiweka dharau utawaombea, ukiweka dharau utawasikiliza. Ikiwa kama punda aliweza kusema na Balaamu, basi hata ambao unawadharau wapakwa mafuta wanaweza wakawa ni kwa ajili ya saa ya wewe kwenda mbinguni, wao wanaenda jehanamu. Huwezi kujua. Mungu anaweza kumtumia mtu yote akasema habari njema. Piga Yesu makofi. Na usidharau taarifa na usidharau kazi ya kikuhani. Hii ndio nakufundisha kwamba kuna wakati unaweza ukajikuta uko vizuri kuliko unavyotazama makuhani, lakini jua kwamba wewe si kuhani. Iko neema kwa kuhani. Haleluya, haleluya. Lakini nasema na makuhani. Makuhani wa leo watoto wakishatoka laana imesimama. Tutaona yule haendi pale, yule atasugua magoti. Biblia inasema Musa aliposikia sauti ya Kora, aliposikia sauti ya Kora ikisikika masikioni mwake, roho ya ubaba wa uchungu ikainuka, akapomoka chini. Wewe kuhani unayenisikia, usiwe mwepesi kuwasukuma wakina Kora mbali, lakini wasaidie katika hali walizonazo wapone. Musa akapomoka akaugua kwa ajili ya watu hao. Ukisoma hii mistari vizuri, kuna watu wawili wakawa wanaongozana na kina Kora, sijui mmoja Dathani sijui na nani. Musa akatuma ujumbe akasema, ondokeni kwenye mkutano huu. Tena alipowaita wakasema hatuji. Musa anatuma wajumbe, anawaita. Kasoma sura ya 16, anawaita, anawaambia ondokeni, njooni, nawaita. Wanangu wanamwambia hatuji. Lakini Musa hakuishia hapo, akawafuata tena akawaambia jitoeni kwenye mkutano huu. Makuhani wa leo ni wa kuinua laana. Wakiona tu jambo limefanyika, mtoto amemsema, anaachia laana. Ukora unalimeza kanisa. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pale ulipo utasimama, tutamshukuru Mungu kwa pamoja. Tumwambie Mungu tutie nguvu. Hii roho kama ilitenda kazi zamani, hata leo inaweza ikawa inamiliki kanisa bado, lakini tutamwambia Bwana itoe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.